Kati ya wawezeshaji wetu mmoja alituambia mchungaji ambaye alikabidhiwa usharika akakaa pale miaka 7, na kati ya mali alizokuwa amekabidhiwa vilikuwemo vikombe 6, na siku ya kukabidhi akakabidhi vikombe vile 6 kwa uaminifu kabisa. Sasa askofu akasema ni afadhali angevunja kimoja akaacha alama kwamba angalau alivunja kikombe kimoja.
Maelfu ya waombolezaji Lushoto mkoani Tanga Agosti 21, 2024 wameshiriki mazishi aliyekuwa askofu mstaafu wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Joseph Mathayo Jali aliyefariki Agosti 14, 2024 jijini Dar es Salaam, huku mazishi hayo yakiwakutanisha pamoja viongozi kadhaa wa madhehebu ya Kikristo ikiwamo Kanisa la Anglican na Kanisa Katoliki. Ibada ya mazishi ilianza saa 2 ya asubuhi, huku waombolezaji kadhaa hawakujali baridi kali iliyowashambulia miili yao, lakini ikipozwa na masweta, makoti na migololi iliyofunika viwiliwili vyao. Akiongoza ibada hii kwa sauti nzito iliyosindikizwa na maaskofu kadhaa, wachungaji kadhaa na kwaya kadhaa wa kadhaa kutoka dayosisi mbalimbali. Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Askofu Dr. Alex Malasusa, ambaye pia ndiye mkuu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, aliwaomba waombolezaji wote watambue kuwa
Jana na hata leo na hata tulipopokea msiba huu, nilipigiwa simu hata leo asubuhi kabla ya ibada hii na rafiki yenu na kijana wa baba askofu aliyelala, askofu mstaafu Joseph Jali. Nilipigiwa simu na Christopher Mwakasege mwalimu, amewapa pole sana. Sasa Askofu Dr. Mbilu aliposema kwamba baba alikuwa anajua, hilo ndilo ameniambia mimi asubuhi kwamba yeye baba alipokutana naye mara ya mwisho siku za karibuni, yeye alimwambia, ninakwambia wewe, mimi safari yangu imefika. Sasa hii kujua safari kufika, si wote wanaopata neema hii. Hii ni neema ya pekee sana. Na unajua mtu akipata neema namna hii, maana yake pia amejitayarisha. Mimi kwangu nimeona ni faraja kubwa sana kwamba huyu baba alijitayarisha. Na watu wanapoitwa wanakuwa ni matata makubwa sana, lakini wengine inakuwa pia dharura. Lakini mtumishi huyu wa Mungu ambaye tumepata ushuhuda wake, amekuwa na ushuhuda wa pekee sana. Mimi ningewaomba waombolezaji, misiba mingi huwa inapita na watu wanasahau kwa sababu unakuja msiba mwingine. Ningeomba msiba huu wa baba askofu mstaafu Jali uwe mtaji wetu wa kiroho, mtaji wa kiroho kwamba tunapoondoka hapa tujue Mungu amezungumza nasi. Baba Askofu Mshendwa kutoka kule Kigoma amezungumza kwa undani sana, amezungumza mambo mazito sana, ikiwa ni pamoja na kwamba msiba huu, ndugu zangu, utuunganishe. Bwana asifiwe. Utuunganishe pale ambapo tunakwenda kama vipande vipande, msiba huu utulete pamoja. Wakristo, kuna mambo huwa tunaanza, lakini tumekuwa wavivu sana kumaliza. Hebu msiba huu utulete pamoja, tumalize. Kama kuna jambo lolote, tuwe tayari na sisi kama baba Askofu Jali alipokuwa tayari kwenda kukutana na yule aliyemhubiri kila siku, Yesu. Hatujui ni nani atakayefuata baada ya sisi, hatujui, lakini ninajua Siku si nyingi, na wala sitaki kutisha, na ni kweli watu watasema tulikuwa naye kwenye msiba ule. Hebu maliza, tuachie, tuachie, tuachie katika mioyo yetu. Bwana asifiwe. Na tuendelee kuombeana, tuombeane ili kwa sababu swala la umoja kama alivyosema Baba Askofu ni swala la kimungu. Shetani huwa hapendi watu wawe pamoja, ni swala la kimungu. Kwa hiyo tuombeane ili Mungu adhihirike katika dayosisi hii, adhihirike katika kanisa letu, adhihirike katika taifa letu. Taifa letu pia linahitaji umoja.
Akitoa neno katika msiba huo, askofu wa dayosisi ya Kigoma Jackson Mushendwa amesema kuwa wasifu wa Askofu Jali unajieleza vizuri kuwa mzee huyu hakuwa mchoyo kwa wanadamu wenzake bila ya kujali tofauti mbalimbali katika jamii zetu.
Inawezekana siku hizi kwa sababu kuna teknolojia, kuna rangi, tusione, lakini bado baba askofu, yako makanisa ambapo unawakuta washirika na mchungaji wao na wazee wa kanisa, makanisa yakiwa machafu machafu, lakini wao walitaka kanisa la Mungu lipendeze. Lakini pia iko roho inayojengeka miongoni mwetu siku hizi. Tunapenda sana kutumia fedha na kuajiri watu kufanya usafi na kupamba makanisa. Mimi nawasihi, jaribuni kila mmoja katika nafasi yake, tenga muda kidogo, angalau mara moja kwa mwezi, kwenda kusafisha na kutakasa kanisa la Mungu. Ina baraka zake. Tusipende sana kila mara kuajiri watu kupamba, kuajiri watu kusafisha. Ni lazima wakati mwingine utumie mikono yako kusafisha, ili hata Mungu aone mapenzi yako. Ushuke, utoke katika ufahari wako, utoke katika mamlaka yako, unyenyekee chini ya Mungu kwa kufanya usafi wewe mwenyewe. Na mimi mara nyingi nikiwa askofu sijapata nafasi, lakini nilipokuwa mkuu wa jimbo, mara nyingi siku za Pasaka na Christmas nilikuwa naenda kusafisha madhabahu, na washirika wengine wanashangaa. Nasafisha kwa sababu ninajua Mungu aliyeniumba anapenda nifanye hivyo. Alianza kumtumikia Mungu kwa kuhamasisha vijana wenzake wafanye kazi za ujenzi, ujenzi wa makanisa. Wanasomba mchanga, wanacheza kampira kidogo, wanajenga makanisa. Na mimi kwa sababu askofu ukiniruhusu, najua katika dayosisi yako wako washabiki wazuri sana wa Yanga na Simba. Katika ile shule ya Bishop Joseph Jali, ile seminari, washabiki wa Yanga mtupe darasa moja tuione, washabiki wa Simba mtupe darasa. Na mimi nitafika kuona, hata ukinipa Yesu nalizundue labda na Yanga, mimi ni mwana Yanga of course. Bwana Yesu asifiwe. Kawaida sisi wa Afrika wakati wa msiba hatucheki. Sasa mkicheka tena itakuwa dhambi. Mzee wetu baada ya kuwa mchungaji Alitumika sana, na katika utumishi wake amefanya kazi kubwa. Kama nimesoma vizuri na kusikiliza vizuri, hata kathedro hii ana mchango mkubwa kuhamasisha kujenga kanisa hili. Amemaliza kazi yake vizuri. Kazi ni kwangu mimi na wewe. Wewe unaacha alama gani? Wengine sisi tumekaribia ile 70 ambayo Biblia inatupa, nguvu zinaanza kuisha, unaacha alama gani? Kuna mahali pengine tukienda kwenye ibada za mazishi, watu wanashindwa hata kupata historia ya kusoma. Mnampa kazi MC, anabaki kusoma alizaliwa, akaishi, akafa. Nisaidie kumuuliza jirani yako, ukiitwa leo unaacha alama gani? Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na retreat tukijiandaa kubariki mchungaji Jumapili iliyopita. Kati ya wawezeshaji wetu mmoja alituambia mchungaji ambaye alikabidhiwa usharika akakaa pale miaka 7, na kati ya mali alizokuwa amekabidhiwa vilikuwemo vikombe 6, na siku ya kukabidhi akakabidhi vikombe vile 6 kwa uaminifu kabisa. Sasa askofu akasema ni afadhali angevunja kimoja akaacha alama kwamba angalau alifanya kikombe kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshakubaliana tusicheke. Baba askofu, nimefuatilia vizuri, alikuwa na upendo, upendo wa ajabu ambao hata kidogo alichokipata yeye alipenda akitumie na wenzake. Ya juzi Krismasi yake ya mwisho, hata kama umezeeka, fedha ni tamu, kwa sababu wako watu hata fedha isiyo ya kwao inakuwa tamu, wanashawishika kukwapua. Baba hakuwa na uchoyo, alipenda kugawana kile kidogo alichonacho ashiriki na wenzake. Mimi niwaambie, dunia hii tunayoishi iko mali ya kutosha, resources za kutosha, chakula cha kutosha. Wakazi wa dunia hii kula tukashiba, tukaishi vizuri, tukaondoka. Tatizo kubwa linalotupata, wako wachoyo wachache wanaojilimbikizia mali na vitu kiasi kwamba wengine wanakosa chakula wakati wengine wana chakula cha kumwaga. Ukifuatilia statistics za dunia, 20% ya matajiri inamiliki 80% ya mali asili tulizo nazo duniani. Alafu sisi 80% tunabaki kugombania 20% zilizobaki. Taabu ya kuchukiana, taabu ya rushwa, taabu ya wizi inatokana na kujipenda na kutaka kula peke yako bila kula na wengine.
Tukitaka tuishi vizuri, tupendane, na kile kidogo tunachokipata tukigawane, tutanawiri, tutanenepa, tutapendeza, tutatembea kwa bila stress, bila taabu, tutapata raha itokanayo ya kumuona Mungu anayetuagiza umpende jirani yako kama nafsi yako.
Kwa upande wake, mwakilishi wa serikali, naibu waziri wa maliasili na utalii Dastan Kitandula na mbunge wa Mkinga alimwakilisha waziri mkuu, naye alisema kuwa
Tangu alipojiunga na huduma ya kiroho, ameishi maisha ya unyenyekevu, maadili, upendo na huduma kwa jamii. Aliongoza kanisa kwa hekima, busara na umakini mkubwa, akihakikisha ujumbe wa amani, upendo na mshikamano unafika kwa kila mtu. Matunda ya kazi yake yameonekana kwa namna ya kipekee kwa kuzalisha wachungaji wengi ambao wanahudumu sehemu mbalimbali katika nchi yetu. Katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo, na tunapomlilia mpendwa wetu, tunakumbuka mchango wake mkubwa katika kuishauri serikali yetu na kuimarisha uhusiano wa kijamii. Aliishi maisha ya kujitoa, akihubiri neno la Mungu kwa moyo wake wote na kwa uaminifu usio na kifani. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa pole za dhati kwa familia ya marehemu, mababa maaskofu, wachungaji na waamini wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na kwa jamii yote kwa ujumla. Tunaombea amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi na kuwalinda, na tunamuomba Mungu wetu aliyemfariji mkuu akawe faraja kwenu katika kipindi hiki cha maombolezo. Kwa niaba ya serikali tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Askofu mstaafu Tome Jali kwa mchango wake usio na kifani kwa taifa letu. Tunaomba Mungu aendelee kuwa faraja kwa familia ya marehemu katika kipindi hiki kigumu, na neema yake isiwapungukie. Tutamkumbuka na kumwenzi Askofu Jali kwa matendo yake mema, kuendeleza mshikamano aliyotujengea, na zaidi sana katika kuendeleza dhamira zake za kiroho na kijamii. Siku zote Baba mstaafu Askofu Jali alisisitiza tudumu katika maombi, tuombe bila kukoma. Nami nawasihi tuliombee taifa letu, tumwombee rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, watuongoze kwa haki na kweli, ili hatimaye amani na upendo ukatamalaki katika taifa letu. Tukiyazingatia haya, tutakuwa tumemwenzi kwa namna bora Baba Askofu mstaafu Jali.
katika mazishi hayo, tukio ambalo liliwavutia waombolezaji wengi ni barua iliyoandikwa na katibu mkuu mstaafu wa CCM Mzee Yusuf Rajab Makamba kwa Askofu Malasusa na nakala yake kumpa Askofu Dr. Msafiri Mbilu ikisema kuwa
Nimepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha rafiki yangu mpendwa Baba Askofu mstaafu Joseph Mathayo Jali kilichotokea tarehe 14 mwezi wa 8 2024.
Kifo kinaumiza sana. Ndugu, jamaa na marafiki, kinapotokea kwangu mimi, kifo cha baba askofu mstaafu mzee Jali kimeniumiza sana. Kimeniumiza kwa sababu askofu mstaafu Jali alikuwa mtu mwema sana sana. Binafsi na kwa familia yangu tunaendelea kulilia. Mchango wake kwa maendeleo ya mkoa wa Tanga na wilaya ya Lushoto utakumbukwa daima. Naleta rasmi salamu za rambirambi kwako Baba Askofu, kwa kanisa na kwa familia kutokana na msiba huu mkubwa. Mungu awatie nguvu. Safiri salama Baba Askofu Jali. Kanisalimie Baba Askofu Kolowa. Mwambie chini ya uongozi wa Askofu Mbilu dayosisi iko salama. Neno lifuatalo liwe faraja kwetu sote. Usome Yohana 11:25 mpaka 26. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini mimi hatakufa kabisa hata milele. Pole sana Baba Askofu. Ni mimi YR Makamba.
Barua hii ilisomwa huku waombolezaji wakishangilia huo moyo wa mzee Makamba ambaye ni mgonjwa aliyeamka kitandani kutokana na msiba wa mzee Jali na kuchukua peni na kumwandikia Askofu Malasusa barua ya buriani ya Askofu Jali.
Na aliponipigia simu alisema anatamani sana sana angekuwepo, lakini udhaifu wa mwili umemzuia, ila roho yake na mawazo yake yako pamoja nasi. Amen. Baada ya kupokea barua hii ya Makamba, ni waombe walio na umri mkubwa kama huu wa Makamba tuendelee sana kuombea kanisa letu na hasa dayosisi hii. Tunatamani sana hekima zao ziendelee kutupa maendeleo mengi tunayoyaona katika dayosisi hii ya Kaskazini Mashariki.
Baadhi ya waombolezaji walisikika wakisema mzee Makamba amezeeka, lakini bado anaijua vizuri ile ile siasa ya Tanzania. Jina langu ni Adeladus Makwega na kutakia siku njema.
Tunaomba walioko nje ambao hawajatoa heshima za mwisho waje, hatuna haraka.